Nimefika Tanga na timu yangu ya wataalamu kutoka ZECO pamoja na uongozi wa wizara, nikiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini na mkurugenzi wa nishati pamoja na mkurugenzi mkuu wa ZECO Zanzibar. Ziara yetu limetuleta hapa kwa ajili ya matatizo yetu ambayo ya umeme tulionayo kwa kisiwa cha Pemba. Kisiwa cha Pemba kuna tatizo la upungufu wa umeme, kwamba kuna voltage drop. Kwa hiyo tuko na wataalamu kutoka Marekani, kampuni ambao wao wanataka kufanya tafiti ya hili tatizo ili baadaye tulipatie ufumbuzi. Lakini na wenzetu wa TANESCO wametuambia ile short term ya solution ya tatizo letu ni kwamba wanatuambia kwamba kuna transformer kubwa ya 45 to 55 iko bandarini Dar es Salaam, na nimejaribu kuongea na uongozi, nimeongea na mkurugenzi mkuu wa TANESCO, tatizo liko wapi? Anasema kwa kweli wanashughulikia na muda wowote. Kulikuwa na suala la kodi tu kwa yule mkandarasi ambaye aliopewa ile kazi. Kwa hiyo muda wote anatuambia kwamba tayari itakuja kufungwa transformer hii, na ikifungwa kiasi fulani kutakuwa kuna improvement ya quality ya umeme kwa upande wa Pemba. Na tunayaona hayo matatizo. Hayo matatizo yanaonekana kule sasa hivi yanatusababishia hata pampu za maji hazifanyi kazi vizuri, kwa sababu tuna zile pampu zetu ni submersible. Kwa hiyo zinakuwa ni shida kutokana na umeme ni mdogo. Kwa hiyo kwa kusolve tatizo hili, maji yatapatikana na umeme utapatikana ile quality ambayo wanategemea wateja wetu na wanapenda kwamba wapate umeme kwa ajili ya maendeleo yao. Wasio na hofu, tatizo tunalijua na tunapambana nalo, wala sio yale maneno yanayozungumzwa kwamba kebo imezidiwa. Hapana, tuna kebo ya submarine cable ya megawatts 20 kwa upande wa Pemba, na sasa matumizi yetu ile peak load tumefikia megawatts 12. Kwa hiyo bado kebo yetu ina uwezo.
Pengine hata hii kubadilishana uzoefu ipo na itatusaidia pia kwa wenzetu TANESCO, pengine kuja inawezekana tatizo tunalolifikiria pengine silo. Kwa hiyo kuja kwao kule wanaweza kutusaidia, lakini kuja kwetu sisi hapa Tanga pia inaweza kutusaidia kwamba okay, tatizo letu hili ndilo linalotukabili. Lakini tuna mpango pia ya kutafuta laini nyingine, kuweka laini nyingine kubwa. Sasa hivi tunatumia umeme tunaita wa 33 kV, ni umeme kidogo ni mdogo. Tunatamani tuchukue umeme wa 132 ambao ni mkubwa kidogo, 132 kV ambao utaanzia Tanga kwenda zake Pemba. Sasa hivi Pemba kumefunguka, viwanda ni vingi, lakini watumiaji wakubwa nao ni wengi. Kwa hiyo umeme tuliokuwa nao ni mdogo, lakini masafa pia ya kutoka Tanga kwenda Pemba ni marefu kiasi kwamba kuna upotevu wa umeme mwingi hapa katikati. Kwa hiyo tumekuja kuona umeme tunaupoteza njiani, lakini umeme unaoingia ni kiasi gani na umeme tunapokea kule ni kiasi gani. Baada ya hapo wataalamu wataziangalia hizo data na tutajua nini cha kufanya, kifaa gani kifungwe na wapi tuelekee. Kwa hiyo wataalamu wa kwetu na wa TANESCO watashirikiana pamoja na Marekani kuweza kupata sasa jibu la tatizo letu tuliokuwa kule Pemba.
Watu wa Zanzibar wategemee mambo mazuri yajayo, kwa sababu tumelivalia njuga ile tatizo kuliondosha na tuweze kuondosha malalamiko ya wananchi kule Pemba ya kukatika katika umeme mara kwa mara na pamoja na kushuka kwa kiwango cha voltage na quality kwa ujumla.
Hapa kwenye kituo chetu cha Majani Mapana na kuwapelekea umeme wenzetu wa Pemba. Ni kweli tuna changamoto ya low voltage na wao wanaipata changamoto hii, hata Tanga hapa ipo, lakini kuna mikakati ambayo tumeichukua.